Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale ambao kwamba man hajara ilayhim, maansari wanawapenda wale waliotoka Maka muhajirina kuja Madina, man hajara ilayhim. Tena wala yajiduna fi sudurihim hajatan, wala hawaisi fi sudurihim, wala hawana fi sudurihim, katika vifua vyao, katika nyoyo zao hawana nini? Hajatan. Wala yajiduna fi sudurihim, hawahisi na wala hawana ndani ya vifua vyao hajatan, hawana hasad, hajatan, hawana shida, hajatan, hawana bifu, hajatan, hawana dukuduku, hajatan, hawana chuki. Kwa nini kapata yule? Huo ndio upendo gani huo? Hawana hiyo. Na ndio maana Mtume ile mali ya Banu Nadhir, mali ya Bani Nadhir, si aligawa ile mali ilikuwa ni fai. Mtume alichukua ile mali akawapa yote watu wa, aliwapa watu wa Makka muhajirin, Maansari hajawapa hata mmoja, hata mmoja hajampa. Ndio hiyo, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kwa yale ambayo kwamba wamepewa wenzao, hajapewa hata mmoja katika maansari, Mtume hajampa mali yote, amewapa muhajirin. Hakuna lakini hata mmoja aliyekasirika. Mali ya Bani Nadhir ambao Mtume aliwafuata wakakimbia, wakawa hakuna vita, wakaacha mali zao, Mtume akawapa zote watu wa Maka muhajirin. Haya ni sababu ndio hiyo, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wamepewa wenzao, wao hawana kitu. Wewe unampenda mwenzako, si unampenda mwenzako? Sio apewe yeye, afanikiwe tu, afanikiwe, sio kupewa, kufanikiwa, afanikiwe. Lugha zenu mnasema atoboe, alafu wewe uwe chini, utakubali? Upendo. Apewe yeye bodaboda tatu, wewe upewe moja, unampenda yule, utakubali? Yeye viwanja apewe vinne, wewe upewe viwili, utakubali? Jibu lake la. Ndio tujue kwamba upendo ni daraja ya hali ya juu na ni katika dini. Wayuthiruna ala anfusihim. Umeona hiyo daraja ya nne, walladhina tabawwa'u dara moja, wal imana, wameandaa makazi miaka miwili, wanamsubiri Mtume afike Madina, wanajenga taamul wao wenyewe kwa wenyewe, tabawwa'u dara wal imana. Ya pili hiyo, wana imani wale, lakini wakafanya ikhlas, wakawa na ikhlas, yani imani zao wakawa wanazidi kufanya mema, imani inaongezeka kwa kufanya mema, imani inaongezeka kwa kufanya mema, kwa kuyatenda matendo ya kheri. Pili hiyo, tabawwa'u dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhi, yuhibbuna man hajara ilayhi. Daraja ya tatu, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, alafu wayuthiruna. Ithar ni zaidi ya mahaba, lakini mahaba yale yale. Ithar ni zaidi ya mahaba. Mahaba ni daraja ya hali ya juu, na ndio maana Mtume akasema kwenye hadithi, idha ahabba ar-rajulu akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu, ukimpenda mwenzako mwambie nakupenda, mwambie bana Musa nakupenda. Si unampenda, mwambie nakupenda. Kwa nini? Ili upatikane ushahidi na ile alaka ya upendo, uhusiano. Akijua unampenda, upendo utaongezeka zaidi. Upendo unapoongezeka, ndio ile hadithi tuliyosema, mtakuwa kwenye mimbari siku ya Kiyama, watu wanakuangalieni wale manabii na mashahidi wanawaonea wivu. Upendo baadaye ndio inakuja ithari, lakini hiyo hiyo ithari inatokana na upendo. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amempenda Muadh alimwambia, ya Muadh, wallahi inni uhibbuka thumma usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Kampa na zawadi. Muadh, mimi nakupenda. Mtume anamwambia Muadh, Muadh, mimi nakupenda. Muadh, mimi nakupenda. Nakuhusia Muadh, usiache baada ya swala kusema neno hili.
Usiache baada ya swala kulisema neno hili, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Anampenda, alama ya kumpenda, kampa hapo hapo na donge nono, sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. E Mungu, nakuomba nisaidie mimi nikutaje, nikushukuru na nifanye vizuri ibada yako. Al-Arif billah Al-Alama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Afif ana maneno yake, anasema yurja liman istujiba hadha dua an yakuna waliyan min awliya illah. Al-Habib Umar anasema mtu ambaye kwamba akiisoma hii dua, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ukaisoma Mungu pale pale atakubali ta, basi wewe unatarajiwa uwe ni walii katika mawalii wa Mungu. Yurja liman istujiba, kwa yule ambaye atakayejibiwa, kwa sababu unaweza kuomba dua usijibiwe. Rubbama fataha laka baba dua wama fataha laka baba alijaba. Ibn Ataillah Sakandari katika maneno yake Ash-Shadhili anasema hivyo, rubbama fataha laka baba dua, Mungu anaweza akakufungulia ukawa unaomba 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 unaomba, lakini wama fataha laka baba alijaba au wama fataha laka baba alqabul, lakini asikufungulie mlango wa kukukubalia dua. Sio kila anayeomba anajibiwa. Ndiyo, kujibiwa vipi? Hiyo ndio unayotaka, kwa sababu kuna kujibiwa kwa aina nyingi. Ama dua kujibiwa lazima inajibiwa, waqala rabbukum ud'uni, lazima ijibiwe. Kwa hiyo inawezekana kukujibu kwake hakupi unachokitaka, akakupa thawabu siku ya Kiyama, ukaona milima mikubwa ya thawabu, kakujibu. Inawezekana asikupe unachokitaka, akakuondoshea balaa. Alikupangia kwenye lauhi mahfudh tangu zamani ugongwe na gari, badala yake akaondoa ukagongwa na basketi, kakujibu. Lakini tunachokusudia sisi kujibiwa kile unachokitaka. Mungu nipe mke mwema, unachokitaka ndio tunachokusudia sisi. Mungu nijalie niwe tajiri, nikiwa tajiri Mungu nitawasaidia watu. Hiko ndio hiyo dua ukiisoma ikiwafiki, tena sio utakipata hiko, wewe utakuwa ni walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Alama ya kwamba alikuwa akimpenda, alama ya upendo, kampa zawadi ya dua. Wayuthiruna ala anfusihim, ithari ni mahaba, lakini mahaba yanavyoendelea, upendo unapokuwa wa ikhlas, unampenda mwenzako kwa ajili ya ikhlas kidhati, ndio inazaliwa ithari sasa. Na maana yule mtu mmoja alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu jaa rajulun ila nabii, na ni hao hao muhajirin, hao hao muhajirin, aya iko pale pale. Alikuja kwa Mtume na ilikuwa Madina hii, wayuthiruna, iki kisa kilikuwa Madina. Alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inni majhudun, fa arsala ila ba'd nisaihi walladhi ba'athaka bilhaqqi ma indi illa ma. Riwaya imekuja hivi. Alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi na njaa, nina njaa mimi. Mtume akamchukua mgeni, twende. Mtume akampeleka kwenye nyumba yake ya kwanza. Fa arsala ila ba'd nisai, akampeleka kwenye nyumba yake ya kwanza. Kuna nini huko? Mtume anamuuliza mke wake, mmoja katika mke wake, nyumba ya kwanza. Yule mkewe akasema, walladhi ba'athaka bilhaqqi ma indi illa ma'un, hamna kitu ndani ya Rasulullah, kuna maji tu, hamna chakula. Mtume akaenda naye kwenye nyumba ya pili, mgeni. Mtume anahangaika na mgeni. Sehemu nyumba ya pili vile vile hivyo hivyo, walladhi ba'athaka bilhaqqi ma indi illa ma. Mtume akaenda naye nyumba ya tatu. Riwaya inasema hatta qulna kulluhunna mithla dhalika, nyumba zote za Mtume tisa, nyumba zote tisa, wote kwenye nyumba ya Mtume wanasema, Mtume, hapa hakuna kitu, kuna maji, kuna maji tu. Mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna maji tu. Mmoja katika maansari sasa, baada ya Mtume kutangaza wito, haya nida, man yudhifu hadhihi laila, nani atakayemkirimu? Kwake hamna kitu, nani atakayemkirimu? Yule mmoja katika maansari akasema, ana ya Rasulullah, mimi hapa, haraka haraka.
Alafu haraka haraka akakimbia kwenda kwa mkewe. Anakwambia kuna nini nyumbani? Hal indaki min shay? Kuna kitu chochote? Anambia hapa hamna kitu ila kuta subiani. Hapa kuna chakula cha watoto tu. Huyo Ansari akamwambia fa'allilihim bi shay fa idha aradu al-ashaa fanawimihim. Hebu wadanganye danganye bana watoto hao. Wadanganye danganye. Chukua kama sufuria weka pale. Iko chakula iko, muandalie huyu mgeni wetu. Lakini hawadanganye, chukua chakula, fanya kama unakorota korota, weka mawe, buruza buruza, koroga koroga. Mpaka mwisho wa siku fanawimihim, wafanye walale watalala. Wa idha dakhala dhaifuna fa'atfi istiraja wa alihi anna nakul. Akiingia mgeni wetu zima taa. Mgeni akiingia zima taa. Anamwambia nani? Mkewe. Anayemwambia ni mkewe. Mwambie wewe mkewe. Kuna mgeni anakuja, asamee chakula chake na familia isiri watoto wawili watatu, alafu tumkirimu mgeni. Alafu nasema mapenzi daraja dogo. Mapenzi sio katika dini. Eh? Ni daraja ya hali ya juu. Atakwambia kwanza mgeni mwenyewe amekuja hana hata taarifa. Katoa wapi taarifa? Tunaishi kimagharibi, tunaishi kiulaya Ulaya. Anayekuja lazima atoe taarifa. Khabithi. Unaishi kiulaya Ulaya. Basi hata kwenye mafundisho ya Mtume Muhammad kiulaya. Dhiafa, ugeni, sunna. Ulaya Ulaya imetoka wapi? Ukija nyumbani lazima utoe taarifa bana. Hapa tunaishi kizunguzungu. Utaishi na uzungu wako hivyo hivyo, alafu unamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anahangaika na mgeni, nyumba zake zote hamna taa, hamna chakula. Ansari kamchukua kampeleka kule. Akaja mgeni kama alivyomwambia, wakazima taa, wakawa wanakula kula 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 kula, hajui chochote yule mgeni. Ilipofika asubuhi, baada ya kumaliza kula, akaja mpaka kwa Mtume. Mtume alipomuona tu akamwambia, laqad ajaba Allahu min sani'ikuma bidhaifikuma al-lailata, kwa tendo la jana, kwa tendo la jana mlilolifanya. Laqad ajaba Allah, Mwenyezi Mungu ameridhia, amekuridhieni, ameridhia na amekuridhieni tena na amefurahi. Min sani'ikuma, kwa lile mlilolifanya jana we na mkeo, min dhaifikuma, kwa mgeni wenu. Amefurahi. Jambo lililomfurahisha Mwenyezi Mungu nini? Mlo, aklatun wahidatun, mlo mmoja. So alikula milo mitatu ule, asubuhi, mchana na usiku, mlo mmoja tu. Kumbe jambo dogo. Darasa jingine tumeenda kidogo kombo, tumetoka kidogo. Kumbe jambo dogo linawezekana Mungu likamfurahisha. Mungu amefurahi kwa sababu ya mlo mmoja tu, akafurahi na akafurahi mno, na ikawa sababu ya wale kuwaridhia mtu na mkewe. Laqad ajaba Allahu min sani'ikuma bidhaifikuma al-laila. Hii ndio inaitwa ithar baada ya mahaba, lakini vile vile ni mapenzi, kwa sababu huwezi ukampa mtu chako kilichokuwa kwako kama huna upendo. Lazima upendo ujengeke, lakini ni daraja ya juu. Baada ya mapenzi ndio ithar. Aya hii wanaelezewa nani? Wanasifiwa kina nani? Wanafunzi maswahaba wa Mtume Muhammad walivyokuwa wanapendana, na kule kupendana kwao kukatanguliza na kukazalisha tija ya ithar. Na mtu ukimpenda umwambie tumezungumza, na vile vile akikwambia nakupenda, na wewe mwambie hivi, ahabbaka Allah alladhi ahbabtani lahu, bana nakupenda, mwambie ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu, na wewe Mungu akupende, na wewe Mungu akupende. Tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtapendana. Zote hizi kutoleana salamu, sababu ya kupendana, kupata hii jambo tunalolizungumza, kutoleana salamu, unayemjua na usiyemjua, tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtapendana. Kupeana zawadi ni sababu ya kupendana, tunatengeneza upendo. Watasafa, na mupeane mikono, yadhhabu alghillu ankum, chuki itaondoka kwenu nyinyi. Kwa baraka ya msikiti, kwa baraka ya masharifu, kwa baraka ya mashehe, kwa baraka waliohudhuria, tuifanyie tatbik hii hadithi. Tahadu tahabu watasafa, mupeane mikono, yadhhabu alghillu ankum, chuki itaondoka kwenye nyoyo. Chuki ikiondoka, tutapendana. Huenda kupeana mikono kwetu katika sehemu tukufu, Mwenyezi Mungu atajalia upendo katika nyoyo zetu.